Ahmed, mazoezi ya mwisho leo hapa kikosi chetu kimefanya, tukiwa tumebakia tu na siku ya leo. Kesho ndo siku rasmi yenyewe ya mchezo wa fainali Kombe la Mapinduzi katika uwanja wa New Amaan Complex dhidi ya Mlandege. Maandalizi kiujumla ya timu, jinsi ambavyo umeona wachezaji, benchi la ufundi ambavyo linazungumza na maandalizi yote yakoje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatimaye siku ambayo tumeisubiri kwa hamu rasmi sasa imefika, kwa maana ya siku ya mchezo wetu wa fainali dhidi ya Mlandege kwenye Kombe la Mapinduzi. Leo tumefanya mazoezi yetu ya mwisho hapa katika uwanja wa New Amaan Complex, ikiwa ni ishara ya kwamba tu tayari kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Mlandege Football Club. Kwetu sisi kama Simba, pamoja na ukweli ya kwamba tunacheza na timu ndogo sana ukilinganisha na sisi kwenye upande wa ubora na mafanikio, lakini hatuwadharau hata kidogo Mlandege. Timu mpaka inafika hatua ya kucheza fainali, maanake kwamba hiyo timu ni bora kwenye mashindano husika. Zilikuwa timu nyingi, lakini nyingi zimeaga mashindano, nyingi zimeumaliza mwendo, nyingi zimeondolewa, nyingi zimeshindwa kutimiza malengo yake. Kwa nini Mlandege hawajafika hapa kwa kupigiwa kura? Wamefika hapa kwa kushinda kila mchezo, wamefika hapa kwa ubora wao. Tafsiri yake ni kwamba kesho tunakwenda kucheza na timu bora ya Mlandege, na ili upate ushindi dhidi ya timu bora lazima wewe uwe bora zaidi yake. Kwa hiyo kesho mnyama Simba Sports Club tunakwenda kucheza mchezo huo tukifahamu ya kwamba kwanza ni mechi ngumu kwa sababu ni fainali. Haijawahi kutokea dunia tangu imeumbwa fainali ikawa nyepesi. Fainali it's always a finali. Daima huwa ni mechi ngumu fainali, kwa sababu kwanza timu inacheza ikiamini ya kwamba hii ni last chance yetu, hakuna sehemu nyingine ya kupumulia, lazima tuchukue ubingwa katika mchezo huu. Kwa hiyo wanakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunamaliza shughuli yote. Kwa hiyo Simba lazima tutambue kwamba tunakwenda kucheza mechi ngumu kweli kweli, na ili tuweze kupata ushindi katika mchezo huo lazima tuwe bora kweli kweli. Kwa hiyo lazima tukapambane kuhakikisha kwamba tunapata huu ubingwa, na haitakuwa rahisi. Lazima tuoneshe ubora, tuoneshe juhudi, tuoneshe kujituma kweli kweli, ndiko ambako tutaweza kuchukua huu ubingwa. Na sisi tunautaka sana huu ubingwa kwa sababu tunataka kuwapa furaha mashabiki wetu, alafu inakuwa haina maana timu bora mithili ya Simba inashindwa kupata ubingwa mbele ya Mlandege. Kwa lazima tukaoneshe ubora wetu kwa vitendo.
Ukiangalia namna ambavyo wachezaji wamefanya mazoezi, lakini pia siku ya jana kuna baadhi ambao walifanya, wengine walikuwa kwenye mapumziko, morali na hali ya wachezaji, sura zao zinazungumza nini ambavyo unaangalia wanaitaka fainali kesho?
Wachezaji wanaitaka kwa ajili ya kutengeneza amani katika nafsi zao na amani katika mioyo yao na amani katika taasisi. Kwenye football kama unashinda michezo yako, kila kitu kinakwenda vizuri kweli kweli, kama kumsukuma mlevi hivi yani. Yaani kila kitu kinakuwa kinakwenda kama unavyotaka. Kwa hiyo wachezaji wanaitaka hiyo situation. Ukishinda ukachukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, unajitengenezea heshima wewe mwenyewe binafsi, lakini unaitengenezea heshima taasisi yako. Ukitaka kuona ni mbaya kufungwa kwenye fainali, tazama siku mnarudi namna ambavyo mnazomewa. Kwa hiyo kuepusha hayo, wachezaji wanataka kurejea Dar es Salaam na majumbani kwao wakiwa very comfortable. Kwa hiyo wachezaji wetu wanaitaka fainali. Ukitazama body language zao na facial expression zao, unaona kabisa wanaitaka hii fainali. Na kama wachezaji wetu kwa ubora waliokuwa nao wanaitaka fainali, ni kwa namna gani Mlandege anaweza kutuzuia?
Mlandege ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa ikibabaisha babaisha hapa katikati hapa mpaka ina qualify kwenye hatua ya fainali, haijashinda dakika 90. Kuna watu wamekuwa wanazungumza bwana Mlandege anaweza kaenda kabishana na mnyama kesho akamzuia mnyama. Namna ambavyo umeona maandalizi, nafikiri inawezekana hilo.
Silaha ya kwanza ya Mlandege ni kuzuia. Na amefika fainali kwa sababu ya kuzuia, kwa sababu hafungi, anazuia zaidi, na ndo silaha yake kubwa na ndo silaha yake bora ambayo imemfikisha hapa. Sasa unapocheza na timu kama hiyo, Lazima na wewe ujidhatiti kuhakikisha kwamba unaibomoa ngome ya mpinzani wako. Ngome yake ni kuzuia. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunaibomoa ngome ya Mlandege, tunapata ushindi. Tukimfunga goli moja, goli mbili, uwezo wa kusawazisha hana, kwa sababu imethibitika kwa rekodi ya kwamba eneo lake la ushambuliaji liko dhofli hali, na ndio maana silaha yake namba moja ni kuzuia zaidi kuliko. Na nilimsikia mwalimu wao anasema kama hatuwezi kutia goli basi na sisi tusitiwe goli. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba silaha yake yeye ya kumsongesha mbele ni kuzuia kufungwa. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo wa kesho kuhakikisha kwamba silaha yake Mlandege tunakwenda kuiharibu, ambao ni silaha ya kuzuia. Na ukiangalia striking force yetu ya kina Baleke, wakina Miquissone, wakina Firin, sidhani kama zinaweza zikakamilika dakika ya Mungu mengi, lakini dakika 90 zikaisha kavu kavu, eti hatujamfunga. Sidhani.
Mpaka sasa haujazungumza na suti na watu suti hajaiona. Kweli suti ipo?
Suti ipo na suti ile sijaileta, sijaiagiza. Ile suti nimekuja nayo. Na nilikuja nayo kwa sababu nilijua nitaivaa siku ya fainali, na fainali imefika, ni kesho. Kwa hiyo ni swala la kuamka kesho kuiangalia imekaa maridadi kiasi gani, kama kuna vumbi unapungusa pungusa kidogo. Ukifika muda wa saa 12 jioni naitinga na kuja zangu Amani Stadium kuja kumsubiria mwali wa miaka 60 ya Mapinduzi.
Inshallah.
Insha Allah.